Lakini pia sisi hapa tuna maji. Pia tunataka kufungua bahari kutoka Zanzibar kuja Pangani. Na bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti, Unguja iko karibu na Pangani. Kutoka Unguja kuja Pangani kwa fast boat ni dakika 45, maximum lisaa moja. Lakini Tanga mjini iko karibu na Pemba. Kwa hiyo kama hapa kama mkoa wa Tanga tukijipanga kimkakati, manake tunaweza kupata wawekezaji wa boti kutoka Tanga kwenda Pemba na kutoka Unguja kuja Pangani ili kuweze kuvutia uwekezaji katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge, yeye alitakiwa leo kuwa kwenye vikao vya kamati za bunge, lakini ameacha, ameamua kuja kutuunga mkono kulingana na ajenda. Mheshimiwa mbunge amekuwa akipiga kelele swala la kufungua uchumi wa Pangani. Hiyo ndio kelele yake kubwa. Anaonyesha kwamba kweli tuna dhamira ya kufungua wilaya ya Pangani ili tukifungua huduma ya majini, ya barabara, na sasa hivi tuna airstrip pale Kikokwe. Maanake ikiboreshwa pia huduma ya usafiri na usafirishaji kwa njia ya anga, maanake tunaenda kufungua kabisa wilaya yetu ya Pangani.
Wilaya ya Pangani sisi tumepakana na Zanzibar. Wilaya ya Pangani sisi tumepakana na wilaya zote za mkoa wa Tanga. Wilaya ya Pangani ipo karibu na Mombasa. Wilaya ya Pangani ipo karibu na Kilimanjaro. Wilaya ya Pangani ipo karibu na Arusha. Wilaya ya Pangani ipo karibu na Manyara. Tulishawahi kujiuliza, mtu ambaye anataka kwenda Mombasa lakini anataka kwenda Zanzibar anaendaje? Manake kama atakuwa na hela basi apande ndege, manake aje Dar es Salaam. Kama hana pesa manake apande basi aje mpaka Dar es Salaam. Je, mtu wa Tanga mjini akitaka kwenda Zanzibar anaendaje? Ana mambo mawili, apande basi mpaka zake Dar es Salaam au aje Pangani, manake apande nani yale maboti yetu hapa ili majahazi ili aweze kwenda zake Zanzibar au mandege. Lakini je, tushawahi kujiuliza sisi kwa eneo la Arusha au kwa maeneo ya Manyara, kwa maana hata Mara yenyewe, kwa maana ya mbuga ya Serengeti, kuna mbuga ya Ngorongoro. Hivi mtalii akishatoka kule manake ataruka tu na ndege. Je, wote wana uwezo na ndege? Hapa mbona kuna utalii katikati mkubwa, mbona tunauacha? Je, kama wilaya yetu ya Pangani tumeweza kutumia vipi fursa ya uwepo wetu wa karibu na wenzetu wa Zanzibar? Kwa sababu sisi Zanzibar ni ndugu zetu. Je, fursa hii tunaitumiaje? Kwa hiyo tukaona haja ya kusema kwamba lazima hapa tufungue katika swala zima la usafirishaji. Lakini usafirishaji unahitaji miundombinu. Mwaka 2015 tulijenga hoja na tukapata ujenzi wa gati. Hatuwezi kuwa na gati ambayo imejengwa watu waende tu akapige picha. Lazima gati itumike kwa maana ya usafirishaji na kuweza kuufungua uchumi wa Pangani.